Mbele yako ni MZEE Kipepeo. Hatuna mengi zaidi ya kuzungumza, bali tutakwenda kusikia juu ya adhabu ambayo imewakuta Young Africans, faini ya milioni 30, lakini meneja Harrison Walter kufungiwa michezo mitatu na faini ya milioni 1, lakini shabiki na kiongozi ambaye alionekana akimimina vimimina uwanjani amefungiwa kwa miezi 12 pasina kujihusisha na masuala ya michezo. Tuko hapa kukuhabarisha. Hii ni Kivumbi TV, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki na ungana na MZEE Kipepeo. MZEE Kipepeo, habari za muda huu na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uko sawa sawa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa pumzi.
Naam, MZEE Kipepeo, tuanzie hapo pasina kuchukua wasaa mwingi. Mmepigwa faini ya milioni 30. Tuanzie hapo kwenye faini ya milioni 30.
Ni haki yao wenye kupiga nani faini na ni haki yao walipaji hiyo faini, kwa sababu faini imetoka ikiwa na sababu za msingi na walipaji wameona hizo sababu kweli zinahusiana na kulipwa, zimelipwa au zitalipwa hizo pesa, hakuna matatizo juu ya hilo. Mimi ninawapongeza walipaji, hongera. Mungu awatangulie katika hilo, kwa sababu deni sio zuri mbele ya Mungu, si zuri mbele ya Mungu, kulilipa ni haki yao.
Okay, tuzungumze meneja wa Young Africans Harrison Walter amefungiwa michezo mitatu na faini ya milioni 1 kwa kosa la kumsukuma Clatous Chota Chama.
Hili narudia tena kusema kwa mara nyingine, ni uonevu. Ameonewa, amebughudhiwa, amenyanyaswa, kumfungia mechi tatu na faini ya milioni 1. Ama unaweza ukajiuliza ameonewa nini, amebughudhiwa nini, amenyanyaswa nini? Itabidi nifafanue. Hata watoto wako wanapofanya makosa na ukagundua hawa watoto wamefanya kosa, watoto wale wawili, basi katika kuwahukumu inabidi wahukumu wote, ili wote wajue kwamba hili kosa. Lakini ukimhukumu mmoja dhidi ya mwingine, maana yake ni dhahiri shahiri inaonekana kwamba mmoja umeleta upendeleo kwake na mmoja umefanya maonevu. Sasa japokuwa ilikuwa si maonevu, lakini tutayaweka katika sura ya kuwa maonevu, kwa sababu suala hili limefanywa na wawili, kahukumiwa mmoja, mmoja kaachwa. Kwa nini huyu mmoja aachwe? Wale meneja sio kwamba amemsukuma Chota. Chama ni mchezaji yuko uwanjani, kimeneja yuko nje ya uwanja. Tungepewa sababu ilikuwaje mpaka akamsukuma, lakini bila ya kupewa sababu tuliona ni kweli kati ya Chama na meneja walisukumana nje ya uwanja. Tumeona ule mpira siku hizi wa wazi, wamesukumana. Chota akamsukuma meneja tena. Chota huyu Chama ndiye alianza kupeleka mguu kumkanyaga meneja. Ukiangalia ile clip utaona hivyo. Na meneja ikawa hakukubali kweli, akapush kwa Chama. Chama hakukubali, akamrudishia meneja. Alipomrudishia meneja, sasa wakawa wanasongana baada ya kurudi nyuma Chama, baada ya kumpushi meneja alipompushi Chama alisepetuka kwa kurudi nyuma, ndipo watu wakaingilia kati, wengine wakamshika Chama na wengine wakamshika meneja, ili ile tafrani isiendelee. Viongozi wetu kama kweli lile wameliona kosa na kosa lenyewe liliowapelekea kupiga faini kwa sababu ya kusukumana, basi na Chama angehukumiwa kwa sababu na yeye kalifanya kosa hilo, na yeye kasukuma. Na meneja ujue ni mtu mwenye akili timamu, sio mwenda wazimu na wala hajaugua akili. Haiwezekani mchezaji atoke pale pembeni, meneja atoke huko from nowhere aende akamsukume tu Chama bila ya kuwa na sababu yoyote. Jamani, sisi ni watu wazima, tunayo akili, kitu ambacho hata kiakili tu haikubali, haiwezekani. Sasa kama kweli na washauri hawa waliotoa hii hukumu wakae tena waifikirie upya,
Waliotoa hukumu
wakae waifikirie upya adhabu, kama ikiwezekana wagawiwe wote wawili tena kwa usawa. Huu ni ushauri wangu, na msipofanya hivyo nyinyi viongozi mkaelemea sehemu moja kupiga faini, sehemu nyingine mkaiacha salama, mimi ninawatafsiri kwamba mnafanya uonevu na mnafanya upendeleo, mnapendelea upande mmoja, upande mwingine mnauonea. Hili La kisheria haliwezi kuwa uonevu kama utagawa sawa, lakini kama utampiga mmoja faini mmoja ukamwacha, itakuwa mmoja umemuonea, na huo utakuwa upendeleo na uonevu. Kwa kusema kweli, tendo hili binafsi yangu halikunifurahisha, na tena linaninyima imani kwa viongozi nyinyi mnayetoa hukumu kama hizi, kuonyesha dhahiri kwamba mna upendeleo kwa sababu zenu mnazozifanya. Sasa nitatafsiri mengi, matokeo yake mtakuja kunitafuta evidence. Mimi sitaki, lakini mjue katika kichwa changu na tafsiri hivyo kwenu.
Okay. Miongoni kati ya adhabu zingine ambazo zilitoka ni shabiki na kiongozi wa Yanga alionekana akimwaga vimimina uwanjani wakati wa mapumziko wa mchezo ule wa dabi ya Kariakoo Mei 3 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Amefungiwa kwa miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja kujihusisha na masuala ya mpira. Adhabu hii imekaaje na umeipokea kwa namna gani?
Maji hayo ni maji ya nini?
Yamepelekea kama ni ishara ya imani za kishirikina.
Wewe umejuaje? Au huyo aliyotoa adhabu hiyo kajuaje kama ule ulikuwa ushirikina? Na kama itakuwa kosa kumimina maji uwanjani, basi tuilaumu mpaka na mvua, kwa sababu mvua nayo inamimina maji uwanjani. Je, ushirikina? Au mvua sio maji? Na kama hivyo ndivyo wachezaji huwa wanachukua maji wanakunywa, na mengine wanajimwagia mwilini, chupa wanaacha chini, yanamwagika uwanjani. Kama ni kosa, kwa nini hawa wote wasipigwe faini?
Kwa mzee alienda kumwaga yale maji ya nini?
Yeye huyo aliyomwaga ndo inapasa aulizwe. E bwana, tulikuona nacho, na sababu ya kumuuliza hakuna. Kama itakuwa kuuliza, basi wataulizwa wengi wanaomwaga maji uwanjani. Hata viongozi wa Simba kwa macho wameonekana wakimwaga maji kwenye bendera, wanakwenda mpaka golini. Sikusikia kuulizwa, sikusikia adhabu, sikusikia chochote. Lakini kiongozi wa Yanga wamemfungia miezi 12. Tunarudi pale pale, wana sababu za chuki binafsi dhidi ya Yanga mpaka na viongozi wa Yanga. Hizi chuki itakuwa sio mzuri. Nilishasema mnatengeneza mfumo wa uongozi wa visasi. Mfumo mnaofanya ni mfumo wa uongozi wa visasi, kwa sababu akili kawaida yake huwa inadhibiti kila kile ambacho kinachotokea, kiwe kizuri kiwe kibaya. Na wanakosa wanayanga la kufanya, kwa sababu hapo mulipo sasa hivi mmeshika mpini, mnajidai kwamba nyinyi ndo nyinyi, lakini kumbukeni nyinyi sio miungu, nyinyi ni watu tu wa kawaida. Kilichofuata ni cheo mlichokuwa nacho. Uonevu mnaofanya utakuja kutokea, mtakuja kujutia, maana kisasi juu ya kisasi juu ya kisasi. Hatuwezi tukakubali muwe mnatufanyia mambo kama haya mkajiona kama nyinyi miungu watu, yani mnaweza mkafanya mnalolitaka.
Kwa kumaliza, Mzee Kipepeo, rai yako kwenye hili na lipi la kumaliza?
La kumalizia, na wasihi viongozi wa mpira, kwa kuwa ni binadamu na asili ya mwanadamu ni udhaifu, inawezekana wamefanya hayo kwa kughafirika au wamefanya hayo kwa kukusudia au wamefanya hayo kwa kutokujua wanayoyafanya sio mazuri kwa upande mwingine. Ushauri wangu, kama mnatoa adhabu, iangalieni hiyo adhabu. Mfano kama adhabu ya kubadilisha nguo, ni sahihi mlichokifanya na sina doubt juu yenu, na ndivyo inavyotakiwa kuchukua hatua, na ndio maana Yanga wakakubali adhabu hiyo inawahukumu kwa sababu ya kosa waliolifanya. Lakini kosa la Chama inabidi, ushauri wangu, kaeni tena upya. Nyinyi ni binadamu, mnajua zuri na mabaya, na kama mlighafirika, nawakumbusha, siwatumi kazi, isipokuwa nawakumbusha kwamba kaeni kwa mara nyingine tena mulijadili swala hili kuhusiana na suala la kiongozi wa Yanga kumpiga faini na kumfungia Harrison na yule kiongozi mnayodai kamimina maji, kaeni upya, yaangalieni hayo maji, muwe na ushahidi wa kutosha kwamba ni maji ya nini, na kama maji ya ushirikina, nyinyi mnajuaje ushirikina? Maana yake ushirikina hawezi kujua mtu mwingine, na yeye lazima awe mshirikina. Je, kama na nyinyi mtakuwa washirikina mkagundua ule ushirikina, mnapaswa mchukuliwe hatua gani? Kwa sababu mtagundulika kwamba ni washirikina. Msifanye hivyo. Halafu la mwisho, mpira wa Kiafrika unafahamika. Narudia kusema mpira wa Kiafrika unajulikana taratibu zake, mazingira yake, mipango yake. Eh bwana, wewe utamsema Yanga kamimina maji ya ushirikina, hiyo timu nyingine una uhakika haikuloga?
Lakini kuna taarifa hapa tulikasikia, tulisikia ziki trend sana mzee wangu, kabla tujamaliza, na ningependa hili tulizungumzie. Na Azam nao wakatoka na kuthibitisha katika mchezo wao dhidi ya TRA wachezaji wao takriban 7 mpaka 8 walipata tatizo la kiafya, inadaiwa kuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwamba swala hili si Simba na Yanga tu, bali hata kwenye vilabu vingine linaendelea. Tulizungumze hapo kwa ufupi kabla ya kumaliza kipindi chetu.
Kuzungumza kwake kuizungumzia Azam na TRA, mimi binafsi sina uwezo huo wa kuizungumzia hiyo timu kwa sababu Azam wenyewe wapo na TRA wapo. Yule atakayeona mmoja kaonewa katika hao, basi wao wenyewe watajua la kufanya.
Wanadai kwa vyumbani kulikuwa kuna mambo ambayo yamepelekea afya za
Wanajua sasa waende wapi kwenda kulalamika. Mimi lakini kulizungumza hilo kwangu halina nafasi, isipokuwa nalizungumza la Yanga ndo lenye nafasi na nahusika nalo.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.